Mimi hapa naitwa Jacques Remezo, mtangazaji wa RBTL TV. Tunampokea mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania. Hebu mtumishi wa Mungu, tunawaomba karibu sana. Asante. Na tunaomba mjitambulishe kwa watazamaji wetu.
Asante, asante. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa wakati ambao Mungu ametuleta tena katika nchi yenye baraka na neema ambayo ilikuwa chanzo cha uamsho katika upande wa Mashariki na Central Africa. Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Apostle Dunstan Maboya na ni mwangalizi mkuu wa makanisa Kazi Kuu Tanzania. Tumekuja kuungana katika kongamano hili kubwa la kimataifa la kumshukuru Mungu na kuhusu masuala ya Harvest International. Yeah.
Apostle, pole na safari.
Asante.
Harvest Africa imeanza mwaka wa 2015. Je, mmefaulu kuhudhuria kongamano la kwanza?
Hili ni kwa mimi kuhudhuria hili kongamano ni kongamano la kwanza, lakini historia ya Harvest Africa sio kwamba imekuwa kwa muda mrefu, na tunaheshimu uamsho ambao ulikuwa umetokea miaka mingi kutoka nchi ya Rwanda na ikaweza kusambaa katika East Africa. Yeah.
Asante sana. Ningependa nijue ni hisia gani mlizokuwa nazo mlivyopokea mwaliko wa Harvest Africa?
Mwaliko huu umetugusa katika njia ya tofauti kubwa sana, na hasa unapokuja kujua kwamba chanzo cha uamsho ni vizuri sio vizuri kupoteza uamsho umetoka wapi. Na ndio maana unakuta kwamba hata kwenye Biblia utakuta mara nyingi watu wanakwenda wanasema Ibrahim baba wa imani, baba wa imani, kwa sababu kilikuwa ni chanzo. Na tunaheshimu ya kwamba uamsho ambao uliokuwa umetokea katika nchi hii, na ninaamini ya kwamba kupitia hicho kuna kitu tofauti kitatokea katika ulimwengu wa kiroho, na hasa kwenye kipindi hiki tunachokiendea.
Kuna matangazo hapa yameenea katika nchi hii, wamemwona mzee mtumishi wa Mungu Apostle Maboya kwenye TV, kwenye maredio hapa. Wanyarwanda wanategemea kutoka mkutano huu, kutoka huduma yenu.
Ninaamini ya kwamba kila mtumishi aliyekuwa amefika kuna neema ambayo Mungu amempa, na hiyo neema itafanyika baraka katika nchi hii. Lakini zaidi ya yote ninaamini ya kwamba ile neema ambayo Kristo aliiacha alivyopaa na akaliachia kanisa lake likatende miujiza, likawafungue watu na shida za aina mbalimbali, ninaamini yote yatakwenda kutokea.
Asante sana, tunashukuru. Bwana wabariki.
Amen.